Kwa majina naitwa Yona Lucas Matule, ni mkazi wa Tunduma, kata ya Makambini. Mimi ni mkulima wa zaidi ya miaka 5. Nimetumia mbolea tofauti tofauti miaka 4 ya nyuma, lakini mwaka huu naona mabadiliko makubwa kama mnavyoona. Haya ni mahindi ambayo nimetumia mbolea ya kampuni ya TFC. Ni mbolea nzuri, mbolea ambayo inanipa matumaini ya mwaka huu. Tumeona serikali imetuletea mbolea nzuri, mbolea ambayo unakuwa na uhakika na kile unachokifanya. Ukiingiza mtaji shambani unatoa gunia za kutosha. Mwanzoni wakati naanza nilianza na ekari moja, nilikuwa situmii mbolea ya aina yoyote, kwa hiyo nilikuwa napata kipato cha chini zaidi. Lakini baada ya kupata elimu ya kutumia mbolea toka ekari moja nikaja nikalima ekari 5 kwa kutumia mbolea. Lakini nimeenda baada ya kutumia mbolea ya TFC saizi nalima ekari 15 na na uhakika wa kupata mazao mengi zaidi kuliko nilivyokuwa situmii mbolea. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wengi watumie mbolea, wasitumie kilimo cha kutokutumia mbolea. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru mama kwa kutuletea mbolea, kwa sababu mbolea tulikuwa tuna miaka ya nyuma tulikuwa tunalima kwa kiwango kikubwa, tunalima pakubwa, lakini tunavuna kidogo. Lakini miaka hii ya karibu, mwaka huu baada ya kutumia TFC kama mnavyoona mahindi kama unavyoyaona hivi, na uhakika wa kupata zaidi ya miaka mingine ambayo unatumia mbolea. Zamani tulikuwa tunapata shida upatikanaji wa mbolea, lakini baada ya serikali kuturahisishia, tuna mawakala wengi nchi nzima, tumetumia mbolea ya TFC, tumepata kwa urahisi zaidi, tumesambaziwa hadi vijijini, vijijini kabisa ambako hata zinaingia tu pikipiki, magari yaingia, lakini unapata mbolea. Mbolea ipo ya kutosha, na nawashauri tumieni mbolea ya TFC, utapata matokeo yaliyo mazuri zaidi.
Kwa kweli uhitaji wa mbolea kwa mji wetu wa Tunduma na pia kata yetu ya Chipaka ni mkubwa sana. Sana sana mbolea ambazo zinahitajika ni hizi mbolea za kwanza, kuanzia kuna dapu, kuna urea, kuna kani, kuna SA. Hizi mbolea ni za muhimu sana kwenye mashamba ya wakulima, zipatikane kwa wakati mwafaka. Mbolea ya dapu ya TFC ni mbolea moja nzuri sana na ni mbolea ya kisasa pia. Wakulima wote ambao wamekuja kununua hapa pangu mimi wakala, yani hizi mbolea ni nzuri, zinahitajika tena kwa wingi, na ni mbolea nzuri, zimeleta matokeo mazuri, na ni mbolea ambayo ina virutubisho vyote. Usambazaji wao kwa kweli uko vizuri. Kwa nini nasema upo vizuri? Kwa sababu kampuni ya TFC ni ya serikali, tofauti na kampuni zingine. Kampuni ya TFC kama sisi tumeingia mikataba na wao wa kusambaza mbolea zao hizi, hapana bondi hapa. Kwa hiyo kinachokuwepo ni makubaliano yangu mimi na wao kwamba bwana, nahitaji mbolea kiasi fulani, wananipa mbolea kufuatana na bei jinsi ilivyo na kamishina yangu. Kilichopo usambazaji wao uko vizuri, ila sasa wajitahidi hizi mbolea msimu wote ziwe zinapatikana. Usambazaji wao uko vizuri, ila waongeze bidii ya kuwa na mizigo yote. Serikali naipongeza kwa kweli. Serikali imefanya jambo la maana sana kwa kutufungulia kampuni letu la serikali, maana na sisi tunajivunia chetu. Hiki ni chetu, hii ni kampuni ya serikali TFC. Kwa hiyo hata sisi mawakala tunaweza kuwa tunapata riziki kwa kupitia kampuni ya TFC, na pia na wakulima nao pia wanaweza kuwa wanapata unafuu wa kupeleka mashambani mbolea zao kwa kupitia nyie. Maana TFC ni kampuni ya serikali, inatakiwa iwe namba moja kwa usambazaji, na wakulima wote nadhani wameikubali mbolea ya TFC iko vizuri. Kikubwa tu ni kujitahidi brandi zote za mbolea muwe nazo na zipatikane kwa muda mwafaka. Ongezeni bidii, kampuni iko vizuri, haina shida na inafanya vizuri. Kikubwa tu ongezeni bidii za kuongeza mizigo na kuimarisha kila sehemu, kila kona. Mjitahidi kuwa na mawakala.
Upatikanaji wake ni rahisi zaidi. Upatikanaji wake tunatembelea kwa mawakala wote, mbolea wanakuwa nayo ya TFC. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumepata kwa urahisi mbolea, tumeboreshewa sana mazingira ya upatikanaji wa mbolea tofauti na miaka mingine.
Kutumia nakuta mazao yanakuwa mengi, kwa sababu nilivyokuwa na lima kwanza ule kile kilimo cha mazoea nilikuwa sipati mazao hivyo, lakini sasa hivi napata mavuno mengi. Kwa kweli naishukuru serikali, hasa rais wetu Mama Samia kwa kutuletea mbolea za ruzuku. Tunazipata kwa wakati, maana tunazipata kwa mawakala. Asante sana, tunashukuru Mama Samia.
Kwanza mbolea za TFC zina ujazo uliokidhi. Ukinunua kweli mfuko unaukuta kweli una kilo zilizojitosheleza, tofauti na hizi kampuni nyingine. Hizi kampuni nyingine unaweza kukuta kidogo kuna upungufu, lakini hizi za TFC unakuta zina ujazo uliotosha. Jambo la pili, hizi mbolea ukizipeleka shambani zinatumika utakavyoitumia, maanake unakuta majibu unayapata. Unaweza kukaa labda pengine wiki mbili tatu, unakuta tayari mmea umeshabadilika kabisa, unakuonyesha kama mbolea zile zinafanya kazi vizuri.
Wakulima wengi wameona matokeo ya mbolea yetu ya TFC. Kwa hiyo hali ya soko ni nzuri na mawakala tuliowachagua wamefanya kazi nzuri sana ya kufikisha mbolea yetu kwa wakulima mmoja mmoja. Kiuhalisia mimi kama afisa masoko ninakutana na mkulima mmoja mmoja kuwapa elimu, lakini pia ninapita kwa mawakala kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu uchakachuaji wa mbolea yetu. Kwa elimu imekuwa ni msingi wa kuendeleza mnyororo wa thamani katika kilimo na mbolea yetu ya TFC. Wito wangu ni wakulima waongezeke kuitumia mbolea pendwa, mbolea bora, mbolea ya TFC ambayo kwa ujazo.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.